Mchezo wa awali ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya ASAS FC. ASAS yupo nyumbani na anakwenda kutumia dimba la Chamazi Complex. Hapa nipo na Nazaret Upete, mtangazaji kutoka shirika la utangazaji la taifa TBC na mchambuzi pia masuala ya kabumbu. Tutakwenda kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa awali ligi ya mabingwa barani Afrika. ASAS FC kutoka Djibouti tayari wapo Tanzania wamefanya press conference ama mkutano na waandishi wa habari. Tumesikia mengi kutoka kwao ikiwemo taarifa ya kocha wao mkuu kuwa hayupo vyema kiafya, kwa hiyo pengine hatakuwa sehemu ya mchezo, amewakilishwa na msaidizi wake. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalolela. Nikukumbushe Achimwene Safari, mabasi haya ambayo yanatoa safari kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, lakini kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam hivi sasa wanatamba kwa sababu wameingiza mabasi mapya tena VIP. Gharama ni shilingi 55,000 pekee. Fanya booking kwa hapa Dar es Salaam ni Mabibo, lakini pia Mbezi. Kwa kule Mbeya unaweza ukafanya booking na ukafanya safari kupitia Chimwene Safari. Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda pia Rwanda. Wanakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam unapata ofisi zao. Na 27 tarehe ni Vitasa, siku ya Vitasa ambapo au Tosh Cargo kupitia kampuni mwenza Tosh Sport wameandaa. Utamuona tena Karim Mandonga mtukazi anachapa na Amula. Sasa hivi ana ngumi inaitwa Kizimkazi, ulisikie?
Kizimkazi Zanzibar.
Kizimkazi.
Yeah.
Karim Mandonga atakwenda kunogesha pale. Vipi lakini?
Alhamdulillah.
Uko vizuri senior?
Nipo vizuri.
Na
Senior bado.
Sasa mimi na wewe senior. Mimi na wewe. Yaani mimi na wewe.
Bado. Bado.
Lakini mimi na wewe
Wote junior.
Nakubali. Tumeshuhudia, tuanzie hapa. Tumeshuhudia press conference ya ASAS FC na Young Africans pia tumeshuhudia, lakini hasa hasa ASAS kwa sababu hatukuwaona hata walivyoingia Tanzania kidogo ilikuwa kama kimya kimya, na taarifa kama ambayo imeshtua wengi hivi ni kocha wao, kocha mkuu tumesikia kwamba hayupo vyema kiafya. Tuanzie hapa, kama pengine atakosekana kocha mkuu katika mchezo huo husika na wapo ugenini japo wapo nyumbani, inaweza kuwa na athari kiasi gani?
Ya, alhamdulillah ni kwamba ni wanasema kuumwa pia ni ibada.
Ni ibada.
Yes. Kwa hiyo tunaheshimu hilo na Mwenyezi Mungu amjalie heri aweze kupata nafuu ya haraka, kwa sababu kwenye mpira wa miguu mara nyingi tuna entertain ushindani, lakini haiwezi kuwa sababu kubwa ya hata angekuwepo kwamba kuna yani bado kuna utofauti mkubwa sana kati ya Yanga Afrika na wao Asas Telecom, kwa sababu ya quality, kwa sababu ya jiografia ya kimpira, lakini pia kwa sababu ya individual brilliance na kuna maeneo yote ukiangalia total domination ni Young Africans, history na kila kitu. Kwenye quality wise wamezidiwa na Young Africans. Kwa hiyo pengine hata angekuwepo isingekuwa yani ingekuwa vizuri awepo, lakini pia hata akiwepo bado haiwezi kubadilisha taswira kubwa sana ya mchezo wenyewe. Mchezo unabaki vile vile, ingali kuwepo kwa mwalimu mkuu bench kuna nafasi yake, ndio maana anaitwa kocha mkuu, ni kwa sababu ana ziada ya kile ambacho wasaidizi wake wanacho.
Sawa, umezungumza vizuri. Vipimo vipoje? Wewe kwa upande wako Young Africans ya ASAS FC, umesema hata kocha angekuwepo isingefikia kile ambacho tunasema kwamba labda ni mkubwa kuliko Young Africans. Vipimo vipoje kwa upande wako? Mizani imekaaje kati ya Young Africans na ASAS FC?
Ni mtu ambaye anaelekea labda kata tamaa ya kuishi peke yake ndo anayeweza kuambia kwamba Young Africans ana nafasi sawa na Asas Telecom. Yaani huyo mtu ukikaa naye hivyo ujue kuna hatihati, hayupo sawa kwenye ufikiri wa kawaida, kwa sababu Young Africans ana timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, lakini pia na wachezaji ambao wana participate kwenye games nyingi na wameshatoka kucheza finali ya CAF Confederation Cup. Ukizungumzia kwa Asas Djibouti, ukiachana na mchezaji ambaye walimchukua kwenye timu ya Fasil Kenema, lakini pia ukiachana na nahodha wao Abdi ambaye ni Mnyarwanda, lakini pia ukiachana na mchezaji mmoja anavaa jezi nambari 5. Nafikiri wachezaji wengine the rest waliosalia ni wachezaji ambao hata individual brilliance yao ipo chini sana. Ni timu ambayo imetoka kuchukua ubingwa dhidi ya timu kama Arta Solar ambayo ina wachezaji wengi wazuri, lakini bado sioni kama inaweza ikatoa ule ushindani ambao watu wengi walikuwa wanautarajia, kwa sababu Young Africans wametuonesha kwamba kuondoka kwa baadhi ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi hakujaiathiri kwa kiwango hicho timu ambavyo pengine ilikuwa inatarajiwa. Wamepungukiwa kidogo kwenye eneo la ushambuliaji, lakini bado kuna wachezaji hawajacheza tukawaona tuka justify kwamba wana deserve ama hawa deserve. Kwa hiyo bado kuna maeneo mengi ambayo the game is all about quality, lakini quality kama team, individual brilliance na kila kitu. Unaona Young Africans yupo hatua mbili mbele kuliko timu ya Asas Telecom.
Na kitu ambacho pia kilishangaza wengi, nahodha wao yule anasema bwana, kuna wachezaji wanaishabikia Young Africans, na baadaye akasema pia kuna wachezaji wanaishabikia Simba Sports Club.
Yes, ni kitu cha kawaida.
Ulisikia ile?
Yes, na mimi sijastaajabu kwa sababu kwenye mpira wa miguu hiyo kitu huwa ipo. Wakati fulani alionekana mchezaji ambaye amehamia Tottenham sasa hivi alikuwa James Maddison. Maddison alishawahi kunukuliwa akisema kwamba kuna wakati ambao yeye wanaenda kucheza na United 2014 anapata wakati mgumu kwa sababu ndio timu yake ambaye yeye anaipenda. Yes, kwa hiyo si kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida sana hasa kwa wachezaji wadogo wanapokutana na timu kubwa. Ni ukweli usiopingika kwamba Djibouti kimpira wapo chini kuliko Tanzania. Ukizungumza kimpira Asas Telecom wapo chini kuliko Young Africans. Kwa hiyo kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati timu kubwa ni Simba na Yanga. Zina msisimko ambao si wa El Merreikh wala si wa El Hilal, huwezi ukaupata kokote. Kwa hiyo ndio maana mimi sijashangaa yeye kusema kwamba wana wachezaji ambao ni mashabiki wa Young Africans, ingali naamini ndo wanafanya mechi kwa ngumu kwa sababu hao watahitaji kuonesha kuperform zaidi ili pengine wapate maisha huku kwenye ukanda wa bara. Takumbusha Kagera Sugar wamemsajili mshambuliaji kutoka Atlabara, mabingwa wa ligi ya Sudani Kusini. Kwa hiyo hakuna maajabu yoyote ambayo tunaweza tukayatarajia, ambayo tunaweza tukayaweka makubwa, na ndio maana wapo hapa ambapo wapo sasa hivi.
Upete, ulimuuliza kocha Miguel Gamondi. Kwanza tuambie ulimuuliza kitu gani na alikujibu vipi na kwa kiasi gani ulipokea yale majawabu yake?
Nilijaribu kumuuliza namna ambavyo mafanikio ya msimu uliopita yanaweza kawa ni challenge kwake, hasa ukizingatia Yanga Afrika hajaingia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa zaidi ya miaka 20. Nikawa najaribu kumquestion pale namna gani ambavyo yeye anapambana na matarajio. Akasema kwanza ile ni positive gain ama ni positive motivation. Kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kwao ni hatua chanya sana kuelekea kwenye msimu huu. Kwa hiyo wanaamini msimu huu wanapaswa kuvuka pale walipoishia. Na maana yake kama ulifika fainali, hatua ambayo inafuata ni kwenda kuchukua ubingwa. So inawezekana anazungumzia ubingwa indirect, ama inawezekana kwenye anazungumzia kwenye ligi ya mabingwa mpaka hawajawahi kufika kwenye stage ya makundi kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo mimi nilimuelewa haraka kwamba mwalimu anataka kuescape ile pressure, watu wasimzungumzie yeye na Nabi, watu wamzungumzie yeye zaidi kwa kile ambacho anakwenda kukifanya. Kwa hiyo definitely ni mwalimu ambaye mimi nimemuelewa sana kwa ile concept ambayo alitoa.
Sawa, kwa maana ya kwamba hajafikia kwa muda mrefu hatua ya makundi. Hilo ni namba moja. Baada ya ASAS FC kuna Otoh ya Congo ama El Merreikh ya Sudani. Ni mpinzani mmoja wapo atakutana na Young Africans. Baada ya hapo ndio makundi. Unaiona Young Africans ikiingia makundi katika mwaka huu kwa kulingana na wapinzani ambao wapo mbele mmoja wapo kati yao.
Bado ni mapema. El Merreikh ni kweli imepoteza ubora. El Merreikh sio ile ya kina Alan Watende Wanga, kina Traore ama kina Sege Pascal Wawa, imepoteza ule ubora. Ama kina Omar Suleiman na wengine wengi ambao walikuwa bora sana. Lakini El Merreikh inafahamu test halisi ya michuano hii. Ina ladha halisi ya michuano. Imetoka kucheza makundi juzi juzi tu. Hata msimu uliopita nafikiri alikuwepo kwenye moja kati ya makundi tata sana. Kwa hiyo msimu juzi alikuwepo kwenye kundi tata yeye pamoja na El Hilal na kina El Ahly. Kwa hiyo hakuna nafasi ambayo unaweza kama outclass. Msimu uliopita amecheza kwenye kundi ambalo lilikuwa na Waarabu wengi sana, kina Zamalek sijui kina nani na nani. Kwa hiyo yeye test ya kucheza makundi ameshaizoea. Lakini Young Africans yupo kwenye building era mpya ambayo anahitaji kuitengeneza yeye ngome yake kwa msimu huu. Kwa hiyo bado ni mapema, lakini the way ambavyo wata display kwenye mechi hizi za round ya awali nafikiri itatusaidia sana kujua kwenye hatua ya kwanza. Yeah.
Kesho Chamazi hapo mambo yatakuwa mazuri, au si ndio?
Yes, kabisa inshallah.
Ingekuwa tunataka tuzungumze kwa Kiarabu. Nakumbuka the test. Nataka tuzungumze kwa Kiarabu kuhusiana na huo mchezo. Mambo yatakuwa mazuri, tunasemaje?
Najaribu pengine Yes, najaribu kuifikiria kwa namna ambayo itakuwa nzuri, lakini nafikiri kwa Kiarabu.
Kuitafutia lugha nzuri. Yaani ule ufunguzi wake ule wa Kiarabu. Tuna ile kwa ukubwa na uzuri wa game yenyewe. Tunajaribu kuitafutia lugha ya Kiarabu ya kuifungulia. Sio, nielewa hapo mimi ninachokimaanisha. Sini ya upete.
Yes, kuna namna nyingi za kuifungua. Unaweza kuanza labda wa marhaban bikum firauda lu mubarak laintikam.
Karibu jiddan.
Yes, kwa sababu ukimsikiliza kocha anasema ama nahodha wanasema kwamba hakuna timu ya Djibouti iliyowahi kushinda hapa, wao wanakuja kama kulipa kisasi. Na nilikuwa nasikiliza mazungumzo yao jana, wanasema wanakuja kulipa kisasi. Kwa hiyo kwao ni mubarat ala intikam.
Mubarak.
Mubarat ala intikam ni mechi ya kisasi, ama al-kisasi yakun ama mubarat yakun. Ala intikam hakun. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba hii ni mechi yao ya kisasi, lakini kwa Yanga Afrika ni mechi ya kawaida, so ni test ya kawaida.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Anasema alkisasu haq. Kisasi ni haki kwa sababu ASAS FC ya Djibouti ama Djibouti Telecom pengine wanatamani kuja kulipa kisasi kulingana na mwenendo wa timu zao kule Djibouti zikija hapa katika ardhi ya Tanzania kutokuwa na matokeo mazuri. Bila shaka umemwelewa vyema Nazaret Upete katika tathmini yake aliyoitoa kuelekea mchezo wa dimba la Chamazi pale Chamazi Complex wanalitumia ama linatumiwa na ni mali halali ya Azam FC. ASAS FC yupo nyumbani, lakini kwa lugha nyingine ni kama tu yupo ugeni kwa sababu yupo hapa nchini Tanzania, na kuelekea katika mchezo pengine tukaishuhudia ramani rasmi ama ule mwelekeo rasmi wa Young Africans ili kuhakikisha anafanya vizuri katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo pengine imekuwa ni nadra sana kumuona akiingia walau hatua ya makundi. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalolela. Nikushukuru sana mwana michezo kwa kukaa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tumeizungumza kwa ufupi mechi hapo kesho kati ya ASAS FC dhidi ya Young Africans. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali za kijanja. Hapa Dar es Salaam ni Sinza madukani, lakini pia Kinondoni Studio, pia Dodoma, Mwanza unapata machimbo yao. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanatamba na ofa babu kubwa hivi sasa. Ukinunua kiwanja kutoka kwao basi unajihakikishia ule uharaka, lakini pia uhalali, kwa sababu unapewa hati miliki papo hapo pale Tegeta Tanzania. Lakini jengo la Chief House ghorofa namba 1 unapata ofisi zao na unaweza kujua ni kwa namna gani unaweza kujipatia kiwanja chako kwa haraka. Nikutakia wakati mwema, endelea kusalia nasi Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele.
upate taarifa kila inapoingia, na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.